Ndani ya episodi 113 tunaendelea kusonga mbele. Nitawaua wote. Jamaa kabeba hiyo hiyo kauli, nitawaua wote. Kwa hiyo maana yake hapa ana hasira kinoma noma. Na aachi mtu yote. Chuma kinawaka dogo akamwita Tangoli. Akagundua yote haya kakake ndo anayasababisha. Si hasira zote zikaishia kwa kakake. Anasema you bastard, I'm going to kill you. Nitakuua wewe leo. Sasa jamaa naye anashindwa kufanya maamuzi, anasema Tangoli wewe ni shetani kabisa. Na utalipa kwa hili ulilolifanya, lakini hawajui kwamba aliyehusika si Tangoli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu anaweza akavifanya ukamblame mtu mwingine, lakini kumbe ambaye anasababisha matatizo hayo sio huyo. Binadamu bwana huwa hawaaminiki. Usihukumu kwa kuona kwa sababu tu umeona mtu fulani kasema au umesikia. Fuatilia chanzo, ilikuwaje mpaka tukio likatokea. Na usitengeneze maadui wengi. Kuna siku utamlaumu adui yako mmoja, kumbe aliyekutendea ni adui wako wa zamani mwingine. Kwa hiyo maadui wanapokuwa wengi, hautajua nani anayekushambulia. Kuna wakati utapigwa na adui wa zamani, alafu ukamlaumu adui mpya uliyemtengeneza jana, alafu kumbe aliyekuangamiza ni wa zamani, amechukulia advantage, faida. Chuma zinaendelea babake, watu wanaomba msaada, vita isikie tu babake. Ukiona mtu amekula chuma, mwingine kapigwa ya sikio, mwingine kapigwa ya kalio, mwingine katenguliwa mguu, anasema yo damn, Elika mshenzi kabisa.
Tuloy ang tinamaan.
Najua utapata maumivu ya kutosha, mpumbavu mkubwa. We Benadi. Benadi ndo katoka kumuua binti ambaye hana hatia kabisa.
Kanino ko pa inaantay eh?
Nilikuwa nawasubiria hapa. We Benadi, Tangoli yuko wapi?
Wala pa.
Hajafika bado hapa. Twende tukamtafute. Wanaenda kumtafuta Tangoli. Na Benard anaendelea kuonyesha ushirikiano wa kutosha, ila hawajui kwamba huyu ni adui mwingine ambaye leo anatoa msaada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata advantage, yani faida. Tangoli anadili na Miguelito mpaka kieleweke leo, na anamtaka Miguelito kwa asilimia zote, na Miguelito lazima umlinde kwa sababu simea. Anasema what the hell Johnson? Johnson nini hicho? Miguelito! Haya sasa, mtu tatu amebaki na mtu mmoja. Anasema leo huna sehemu ya kukimbilia bwana Miguelito. Anawaambia vijana wake sasa mjiandae, tumshambulie mwamba.
Hayop ka!
Leo we mpuzi,
Pagbabayaran mo ginawa mo!
utalipa kwa kila kitu ulichofanya kwa ndugu yangu. Akaambia so what? I did it. Nilimuua David Tangoli. Kwa hiyo nini unachotaka? Sasa wakati anamwambia nimemuua David, wakati Santino alikuwa hajafika, ni bora hata angesikia hili jambo. Anamwambia mshenzi wewe, utalipa kwa madhambi yote uliyoyafanya kwa watu wa Manila. We shetani. Haya sasa huyu naye ndo anafika. Ilikuwa ni moja kati ya perfect time kama wangeungana. Huyu anamuita Tangoli kwa sababu ya demu wake. Jamaa anakuja kugeuka, anaona dogo mtu. Bana pale pale anakula chuma jamaa. Hawa hajashambulia, chuma imeshaingia kwenye bega hiyo. Kapigwa chuma ya kwanza, ya pili, jamaa anamtandika risasi ndugu yake. Hakuamini Santino leo kafanya jambo kama hili. Kampiga risasi na amemkosea tena ndugu yake leo kwa mara ya pili. Hawa anashangaa nani kampiga risasi Tangoli? Nani huyu alimpiga risasi Tangoli? Jamaa akamkunguta ya bega na nyingine za tumboni pale. Wajuba wanafika hapa ni Santino.
Hayop ka, Tanggol!
Anasema wewe shenzi kabisa Tangoli.
Pinatay mo ang mag-ina ko!
Anasema umeua familia yangu.
Babayaran mo lahat ng...
Utalipa kwa kila kitu ulichofanya. Umeua familia yangu. Dogo analaumu vitu. Anakuja kuangalia ndugu yake anatulia. Mama mmoja, baba tofauti. Jamaa anacheka. Sema umerahisisha kazi yangu, pumbavu kabisa. Yajayo yanaendelea hapa ni kwa ajili ya kumsaidia sasa, kumsaidia bwana Tangoli. Twende kazi, tuone mambo yanakuaje. Mambo ni mazito kweli kweli. Dogo anajua kwamba amefanya kila kitu, huku anakutana na maiti ya babu pamoja na mwanamke wake. Wakati huo mtaalamu wa kufa anasema sasa, wa kuendelea kujitoa mwanga, anasema nitamuua na Tangoli. Sasa balaa linaanza kule kule, wanavamiwa. Nani anayewavamia? Mtu asiyejulikana sura. Adui sasa anaanza kuwasha moto, anaanza kuwaua mmoja baada ya mwingine, anapiga nyundo. Huyo ndo anamuita Mr. Bwana Bernard.
Anasema maisha yako yanaishia hapa. Tangoli akiwa na vidonda vya risasi anakula nyundo. Piga nyundo za kutosha. Anasema senzi mpumbavu, omba nikuue. Nataka nikupe maumivu tu ila hautakiwi kufa. Mpaka uniombe nikuue, mshenzi mkubwa. Pigwa nyundo za kutosha. Hayo ndio mambo yanayokuja, lakini sisi tunaendelea pale pale tulipokuwa tumekomea hapa. Bana, jamaa alimfuata Tangoli na hatimaye kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasababisha mamzuka ya kutosha ya kumwangamiza Tangoli kwa sababu amesababisha matatizo katika familia. Na ukumbuke huyu hana ushahidi kama Miguelito ndiye aliyehusika na kumuua David. Kwa hiyo anapeleleza ili kutafuta, lakini Tangoli yeye anajua ukweli. Ila huyu ana majibu hayo mawili kwamba ni Tangoli au Miguelito. Kwa hiyo mpaka sasa baada ya kukiona kile kitu tu alivyosikia nitawaua wote, akajua Tangoli ndio amehusika kumuua huyu bibie. Kwa hiyo yeye akaenda kulipa kisasi bila kuwa na ushahidi wa kutosha kwa sababu ya machungu alionayo. Ndio maana unaambiwa usifanye maamuzi wakati ukiwa na jazba, unaweza ukaja ukajutia baadaye. Kwa hiyo dogo ndilo kosa alilofanya hili, kumpiga kakake risasi bila kujua, bila kutafakari, bila kufuatilia kujua. Yeye ana imani kwamba ndugu yake amekuwa ndio mshenzi, wakati alikuwa anamsupport katika kila nyanja na alikuwa ni mtu mwema kwa ajili yake, ila dogo amegeuka sasa kuwa adui kwa sababu damu ya Rigoli iko ndani yake. Kwa hiyo alimwambia atahakikisha kwamba cha msingi unapokuwa unafanya jambo nafsi yako ikiwa haina kosa lolote, basi ni jambo raheli.
Basta ang importante.
Alimlea vizuri sana ndugu yake na alimpenda, lakini leo huyo ndo akampiga risasi tena bila huruma. Tangoli hakuamini. Sasa je, yeye atakuwa anasema nani wa kwake? Ikiwa yule ambaye anategemea huyu ni wa kwake ndiye anamuumiza. Anakumbuka alivyokuwa akipambana kumlinda Santino, na siku zote alikuwa yuko pamoja kwa ajili ya kumwangalia bwana mdogo, na alisimama siku zote na mdogo wake katika hali na nyanja zote, ili mradi mambo yakae sawa.
Miss na kasi kita eh.
Huku ndiko tulikotoka katika season ya kwanza kabisa.
Kuya.
Tukaangalia katika season ya pili, baada ya jamaa kuwa ametoka gerezani akaenda akafukuzwa nyumbani. Dogo alikuwa naye sambamba, yani walikuwa wanapendana, lakini leo dogo kachapa risasi kakake kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi bwana, hewe acha tu. Kwa sasa hivi yamemvuruga yale mapenzi ya kale kabinti kanaitwa ka Erka. Amemchapa risasi ndugu yake kwa machungu. Sasa anashangaa, wamemuua ndugu yake. Akamwambia mpuuzi Tangoli wewe, mshenzi kabisa, umeua mke wangu na mtoto maskini, kumbe aliyehusika ni mtu mwingine kabisa. Na siku akija kugundua sijui atamwombaje msamaha huyu jamaa. Jamaa amepigwa risasi pale pale, anapoteza fahamu. Hali ya Tangoli ni mbaya. Cheka sana huyu fala, anacheka cheka mno.
May pakina.
Anasema mshenzi, hata hivyo una faida we mpuuzi, umetumika leo maana una faida. Shenzi kabisa. Sasa wanaenda kufanya mambo na leo anajua ndio mwisho wa Tangoli, na ukikamatwa na huyu jamaa sasa, anasema sikutegemea kama utamuua ndugu yako.
Di ko tayo na sarili mong
Sasa sikutegemea kama unaweza kumuua, lakini ongela mtoto, eh? Ongela mtoto.
dugong gire.
Kweli wewe umeonyesha ni familia ya Guerrero.
Ano pa ini?
Sasa unasubiria nini?
Patayin mo.
Muue sasa ndugu yako. Malizie kabisa tusahau hizi habari. Sasa Santino anaambiwa muue ndugu yake, wasahau hizi habari. Sasa anaambiwa dogo achangamke, ampige risasi nyingine. Sasa damu ni nzito kuliko maji. Kuna wakati unaweza kufanya maamuzi afu baadaye akili kikaa sawa unaanza kujutia. Unaanza kuona siwezi kuendelea kufanya jambo kama hili. Jasho linamtoka. Anaambiwa kid, mtoto. We mtoto. Ameua mtoto wako huyu. Akaanza kujazwa maneno. Maneno ndo mabaya, unaambiwa hakuna kitu kibaya kama maneno. Ameua mtoto wako huyu, chinja. Amemuua Elka, sweetheart wako bwana. Ulikuwa unakulala kwa dada bwana. Dada akauawa na huyu mshenzi. Chinja huyu. Chinja. Unasubiria nini bana? Muue Tangoli. Anajazwa upepo. Unasubiria nini mtoto? Chapa risasi.
Patayin mo siya!
Pumbavu, muue Tangoli. Kabla hajafanya chochote wahuni wamefika. Aro, moto kawaka. Baba mtu kaja kuokoa mtoto wake. Twende kazi babake. Balaa linaendelea kuwa zito. Ebana Miguelito tusepe. We Tangol. Ebana jamaa ilibidi wasepe. Walipewa chuma oya bana tumbebe. Ilibidi wambebe Tangoli. Wakati huo bwana mkubwa anacheka, wanamuita Bernard.
Ndio kapanga hii mipango. Anafurahi sana anavyomwona Tangoli kaingia kwenye bara. Hawa wanamtegemea Bernard wakijua Bernard ni mtu mwema, lakini Bernard hapa anapata nafasi ya kugundua hawa tayari wameanza kuwa wadhaifu. Kama huyu mtoto ameshaanza kuwa ndio hivyo, ameanza kulegea, itakuwa rahisi kumpiga baba na wao washikaji. Baba hakutaka kumwacha mwanae, akamchukua na kumweka ndani ya gari. Gari ni adui bado wanaye, tena adui lunatic, yani mwehu. Mwehu kama yule ambaye wametoka kumkimbiza hapa muda si mrefu. Namna hii wanaondoka na bwana Tangoli akiwa amekula chuma na risasi zilizotoka kwenye bastola iliyokuwa imeshikwa na ndugu yake wanamuita Mr. Santino. Barani zito ile, asikwambie mtu. Hii ni hatari. Tangoli, jamani uko sawa? Jamaa anaendelea kukimbiza gari kuonesha kama yani kama anajali hivi, unajua anajali eh.
Jason!
We Jensen.
Ito, ate ito! Ate ito!
Ebana, ebana, ebana. Simamisha gari hapo. Haraka na mara moja.
Let's go!
Fungua mlango, fungua, ni meya bwana huyo. We mtoto, ingia ndani, pumbavu kabisa. Anasema hapana.
Hindi ako sama sa inyo.
Mimi siwezi kwenda na wewe. Umesemaje fala? Kwa sababu sitaki kulaumiwa.
Kung ayaw niyo.
Ebana wewe mpumbavu, wewe mtende.
Let's go!
Let's go. Jamaa anataki kulaumiwa, anaona bora afanye mambo yake. Johnson, tembeza chuma hiyo. Jamaa anajuta. Piga kelele maskini wa Mungu. Amepiga risasi ndugu yake mwenyewe na majuto. Chuma inatembea. Ebana, ebana. Dolfo ni balaa hili. Bwana Tangoli na wakati mgumu, akacheki hapa akaona kuna transformer, akaona aibabue kwanza hii. Piga vitu, piga vitu, piga vitu, piga vitu, piga vitu, piga vitu. Transformer ikawaka moto. Ilivyowaka moto babake, wanaume ndio wanapita hao babake. Tembeza chuma namna hiyo ili polisi wakija pale wakutane na kitu inaitwa moto moto. Polisi walikutana na transformer imekubali hiyo. We nani aweze kupita kwenye transformer inawasha vitu? Transformer unajua inavyotemaga vitu eh? Hiyo ni kazi ya mtaalamu wanamuita Mr. Lamont Montenegro. Ilibidi watulie pale pale polisi. Na hii ndio ikawa nafasi ya kuweza kuondoka. Wakati huo Vice Mayor alikuwa anatibiwa pale.
Kamusta po pakiramdam niyo?
Unajisikiaje? Ah, niko vizuri. Sema hii ni aibu kwa kweli, eh? Tumekualika hapo, usijali.
Din aksidente.
Ilikuwa ni ajali tu.
Vice, inawat niyo nasaktan nagtangka po sa inyo.
Kwa kweli wewe.
Maraming salamat din.
Basi asanteni, asanteni jamani.
Tama na yan.
Nafikiri kwamba tutadili na hao watu walioko huko.
Ayusin lamang po namin dito.
Nafikiri kwamba tutaweza kurejea hapa muda si mrefu.
Sa labas na muna kayo.
Basi msubirie walinzi nje. Ili janga limeanza kuwa kubwa.
Guys, mga tao natin.
Unafikiria nini Vice? Unafikiri kwamba mambo yatakuwa vizuri eh?
Niwala talaga.
Nafikiri tumewaconvince public, nadhani wataona kwamba wewe ni mtu poa. Anasema hivi, unafikiri ni mwaminifu? Ambaye nimefanya kazi na hawa watu kwa muda kitambo.
Matagal ko nang alam. Pa lang tayo, yan. Kausap ko na.
Nafikiri kwamba hawa ni watu wa karibu ambao wataendelea kutunga mkono.
Ayos.
Walipe vizuri, sawa? Pesa wanaambiwa walipe vizuri. Mzee akiwa anatibiwa huku.
Vice,
Vice, habari yako? Jela langu bado liko fresh, linauma. Watu wako
maaasahan niyang tauhan ko na si...
ambao sijali, nitahakikisha mambo yanakaa sawa.
Malamang, mas napuruhan ka.
Jen, sigurado hawak mo yan.
Basi hakikisha kwamba unapambana.
Ko na siya pag nagka...
Najua namna ya kudili naye huyo mtu.
Yung biyahe mo sa iyo, ang bahala.
Salamat, Vice.
Usijali Vice. Kwa Vice anahakikisha kwamba yule mtu aliyemkata kisu haponi. Yaani huyu jamaa ataenda kuishia kule gerezani na kuchinjwa kabisa ikiwezekana. Sasa jamaa ameenda kuandamana na amekamatwa. Hehe, balaa zito hilo babake. Unataka kuleta kumuua kiongozi wewe? Avunja sheria. Kutana na balaa hilo leo. Yes, katika episode inayokwenda fuata, baki na mimi tuendelee kusonga mbele. Inaitwa The Defender.